Imeelezwa kwamba OCD wakati wa uchaguzi alikuwa anatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo hilo kwa sababu mmenieleza na mimi nitalifanyia kazi, lakini wito wangu nikiwa na nyie, jamii ikiwa inanisikia, hata nikikaa karibu na polisi, hata tukikaa wenyewe, mimi msimamo wangu siku zote tufanye kazi kwa mujibu wa sheria, tusimuonee mtu. Hatuna sababu ya kumuonea mtu. Mimi mkuu wa mkoa sitaki kumuonea mtu, hata OCD hatakiwi kumuonea mtu. Afuate utaratibu na sheria za kazi na mila na miko ya maadili ya kazi yake inavyoelekeza, ndiyo amani itaweza kutawala. Sasa Katibu Boniface anasema tumekuja kupata majibu ya nini kinachoendelea. Kama nilivyosema, serikali haiwezi kudisclose kila kitu kwenye public. Kwa kufanya hivyo kutaathiri mwenendo wetu. Ninachotaka kuhakikishieni ni kwamba serikali haijalala kama mnavyodhani, na mimi ninajua kwamba nyie mnafahamu, kwa sababu huwa ninawapeni taarifa ya kinachoendelea. Lakini kwa kuwa mlitaka wanachama wenu wafahamu, basi ninawaombeni kawafahamisheni yale ninaowafahamisha ya jitihada gani zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba raia huyu muhimu kabisa anapatikana. Haya, huyu amesema, Marco anasema amepigwa, nimhudumie kwa sababu ameumizwa. Ikitokea kwa mfano mtu amepigwa, hana hatia, hana nini, ameumizwa, serikali tunao wajibu wa kusema mtu huyu atibiwe bure. Lakini ikitokea kwa mfano kuna maandamano kule mtaani, polisi wameona tudhibiti maandamano haya, ni maandamano yasiyo na kibali au hayafuati utaratibu, yataharibu mali za watu na raia. Sasa ukitokea kule nguvu ya kadiri imetumika, hiyo sio wajibu wa serikali kumhudumia mtu aina hiyo, kwa sababu serikali na jeshi la polisi linakuwa katika utendaji kazi wa majukumu yake. Ni sawasawa mpigane vita, halafu jeshi moja limewajeruhi jeshi jingine, halafu mkasema sasa nyie mmejeruhi sana watu wetu, tunaomba muwatibu. Haiwi hivyo. Kila mtu anamchukua mgonjwa wake anakwenda kumtibu yeye mwenyewe. Lakini serikali au jeshi la polisi ambao ni sehemu ya serikali ikienda na ikafanya kitu kinyume cha utaratibu, serikali tunao wajibu wa kumsikiliza huyo mtu, kumpatia haki zake, hata kama hana uwezo wa kujitibu anatakiwa atibiwe. Maadili ya polisi, namna ya kukamata watu. Kama nilivyosema, nilikuwa najaribu kufafanua maadili ya polisi wakati wa ukamataji. Kwanza watu hawakamatwi kamatwi tu. Hata kama mlikuwa mnakuja hapa, kama polisi wapo pale. Katibu ameeleza vizuri kwamba yeye alipoomba appointment kwangu, na mimi niko very free kucommunicate na mtu, nikamwambia njooni, alimradi mnakuja kwa usalama, njooni. Na yeye amesema akamuonyesha yule polisi kwamba mkuu ametuita. Sasa akasema au umefanya ujanja. Polisi anasema hatuna maelekezo. Na yeye polisi alitakiwa kama mkuu amekuita, kama kuna maelekezo niliyoyatoa nje ya yale, maana yake pia ilitakiwa kuonyesha nini? Ushahidi kwamba mkuu kakuita, lakini sisi katupa maelekezo vinginevyo. Kwa hiyo maadili ya jeshi la polisi ni kuzingatia haki, kuzingatia usalama wakati wa ukamataji na kuzingatia kitu kinachoitwa Police General Order. Na ndio maana kwenye kesi nyingi tu mnakumbuka kesi ya Zombe, alikuwa RSO akafanya tukio fulani katika kutekeleza majukumu yake, mahakama ikaenda ikamhukumu na watu wengine. Kwa hiyo haina maana kwamba polisi, mkuu wa mkoa ama viongozi wa serikali wako above the law. Wote sisi lazima tucomply kwenye sheria. Kwa hiyo mtu bora ni yule anayezingatia sheria katika uwajibikaji na kutekeleza majukumu yake. Sasa sisi viongozi wa serikali ndani ya jeshi la polisi, hata huko magereza, kuna watu nature zao ni arrogance, kiburi. Anaweza akawa mkuu wa mkoa kiburi, anaweza akawa diwani kiburi, Anaweza akawa hata viongozi wa Chadema wako wastaarabu, wako waungwana, wako wengine nature yao Mungu kawaumba hivyo, wakorofi. Sasa hao wote si Watanzania? Sasa lakini huwezi kusema Chadema hawa wana fujo ukageneralize. No, you need to be specific kwamba katibu wa mkoa ama mwenyekiti wa vijana huyu ana fujo. Huwezi kugeneralize kwamba Chadema wana nini? Wana fujo. The same applies hata kwenye serikali. Wako watu ndani ya serikali wana arrogance, lakini huwezi ukasema serikali hii ni jeuri. Rais Samia ana arrogance gani? Lakini wako ndani ya serikali wako ambao wana jeuri, ni nature na maumbile yao. Sasa hao ndio ambao sisi kazi yetu ni kuwadhibiti ambao wako chini ya mamlaka zetu. Haya, Marco kwa hiyo anasema tumekuja kupokea majibu. Sasa majibu mliokuja kupokea hapa sio majibu kwamba Amani anarudi kesho. Nikisema Amani anarudi kesho, maana yake mimi najua alipo, sio? Lakini nyinyi mnajua kwamba alichukuliwa. Hajachukuliwa na serikali, kachukuliwa na watu ambao hatujawajua mpaka sisi. Nyinyi hamjawajua, sisi hatujawajua. Sasa siwezi nikaja hapa nikasema jamani, mimi nitahakikisha kesho saa 6 Amani anarudi. Kwanza mtaniuliza swali, kwa hiyo unajua alipo. Ningekuwa na uhakika kwamba yuko kituo fulani cha polisi au yuko sehemu ambayo mimi taarifa ninazo, ningewaambia kesho saa 6 jambo la Amani huko liliko limekwisha na atarejea. Lakini mimi sina hakika. Ndio maana ninashirikiana na vyombo vyangu kuhakikisha kwamba huyu mwenzetu ambaye ametoweka, amechukuliwa na watu ambao hatujawajua, jitihada tuziongeze aweze kupatikana. Akishapatikana, msimamo wangu ni ule ule, tumuulize mwenzetu alichukuliwa na nani. Huyo ambaye atakuwa amemchukua sasa, naye aulizwe alimchukua kwa sababu gani, alimpeleka wapi. Kama unamdai deni, kama ambavyo wale watekaji walisema kwamba tunafuatilia muamala wetu wa milioni 5 kwa rafiki yake, na huyu ndio atakayetusaidia. Sasa yeye hadaiwi, anayedaiwa rafiki yake, basi yeye awasaidie kumpata huyo rafiki yake. Lakini pili, sheria ya nchi hairuhusu wewe kama unamdai fulani, nenda katoe taarifa polisi, akamatwe, halafu itaonekana je ni utapeli, wizi wa kuaminiwa ambao ni criminal offense, atapelekwa mahakamani. Huwezi mtu kujianzishia tu utaratibu, una jeshi lako mwenyewe. Kwa hiyo mtu ukiwa unamdai, unatuma kikundi chako, wanakwenda wanamwaresti mtu, hatukutoi mpaka fulani atulipe pesa yetu. Hakuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuwe na subira. Swala la simu ya Pendo nimeshalieleza vizuri kwa mujibu wa uelewa wangu. Majibu yanayoweza kuwasaidia Watanzania kujua kuwa Amani yuko wapi au atapatikana lini. Fred huyu mwenyekiti wa kanda alikuwa anasema wanataka majibu yanayoweza kuwasaidia Watanzania kujua kuwa Amani yuko wapi au atapatikana lini. Ili mimi nimeshalieleza. Tunachotaka ni ushirikiano wenu na wananchi na wao wa Tanzania watusaidie, kwa sababu kama mtu amechukuliwa, obvious atakuwa labda amewekwa kwenye nyumba fulani, hiyo nyumba ina mwenye nyumba, ina watu. Ndio maana tunasema Watanzania wajue tukio hili, watusaidie, na sisi tunaendelea na uchunguzi kupitia jeshi la polisi. Sasa mtu anasema mbona uchunguzi unachelewa kukamilika? Masuala ya namna hii hatuwezi kusema kwamba leo au kesho yatakamilika, lakini sisi sote tunatamani jambo hili liishe kwa wakati muwafaka ili kutoleta madhara kwa yule ambaye ameathirika na tukio hili. Kwa hiyo tuwe na moyo wa uvumilivu, lakini pia tuaminiane. Nyie meja kozi yenu ni kumtaka Amani, na sisi serikali vile vile, huyu ni raia wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba inasema kila raia ana haki ya kuishi ndani ya Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania Eneo lolote lile, akiwa huru, akiwa salama. Kwa hiyo serikali pia iko concerned na matukio ya namna hii. Kwa hiyo wito wangu tushirikiane, lakini pia tuaminiane. Nyie mkiamini kwamba jeshi la polisi na serikali iko concerned. Problem ni kwamba wakati mwingine wako wanaodhani kwamba sisi hatuguswi, ila wao wanaguswa zaidi. Lakini nataka niseme binadamu yoyote ni mtu value, kiumbe yoyote ana thamani kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo sisi tuko concerned, tunavaa pia uhusika wa wazazi wake, wa familia yake, wa nyie chama chake. Kwani nani anataka hapa kila siku tuje tuwe tunazozana? Nani anataka? Sisi tunataka tukutane katika matukio mazuri. Tumemaliza uchaguzi, tunaingia kwenye tukio hili, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunakutana kwenye vikao vya RCC. Tusingependa kuwe na mizozo. Hakuna kiongozi yote ambaye hapendi utulivu katika eneo lake. Nani anataka kwamba leo imekuwa hivi, kesho hivi, kesho hivi? Kwa hiyo sisi pia tungetamani jambo hili lifikie mwisho, lakini katika kufikia mwisho ni lazima trust iwepo, tuaminiane, na nyie mjue kwamba kazi inayofanyika ni kazi kubwa. Tusiwa discourage wenzetu wa jeshi la polisi, lakini polisi hawa hawa watoto walipotekwa hapa wa shule ndio waliowapata kwa njia hizo hizi tunazozitumia. Polisi hawa hawa ikitokea uhalifu wowote katika familia zetu ndio huwezi kwenda kuripoti kwingine. Hata wanachama wa Chadema kukiwa na tukio lolote ndani ya familia, hata mkigombana tu kwa wivu wa mapenzi na ukaona usalama wako uko hatarini, utaenda kuripoti wapi? Sio kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo lazima there must be a trust kati yenu, serikali kupitia jeshi la polisi. Lakini mna haki pia ya kupaza sauti mkiona kuna mambo pengine kwenye jeshi la polisi hayaendi sawa sawa, ni haki yenu, wala hakuna anayewazuia. Na ndio maana mimi kama mwanasiasa wala sishangazwi na hiki ambacho nyewe mnakifanya, kwa sababu hapa kuna mambo mawili, kuna kumtafuta amani, lakini pia na nyie si mnateki political advantage, mnapiga kidogo na siasa. Ndio, situambiane ukweli. Maana kwa mfano wakati mnaelekea huku na hilo zogozogo la polisi, hata mimi hapa sijajua kinachoendelea, tayari taarifa imesharushwa kwenye mitandao. Wanachama 17 wa Chadema wakamatwa. Mimi najiuliza wamekamatwa kwa kosa gani? Niambia RPC, wewe ndio umewakamata. Unawakamata wa nini? Rafiki zetu wa Chadema hauna haja ya kuwakamata. Tuwakamate tuwapeleke wapi? Kwa ajili ya nini? Kama wamekuja kutukumbusha wajibu, na ni haki yao kutukumbusha sisi wajibu wetu. Kuna tatizo? Hakuna tatizo lolote lile. Lakini pia nataka muelewe kwamba swala la uchunguzi sio swala ambalo tunaweza tukalifanya liwe public. Tukilifanya hivyo, na wenzetu upande mwingine, maadui zetu watajua mbinu zetu, watakaunta mbinu zetu, itachelewesha jitihada zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwapeni tu pole kwa hili tukio la upoteaji wa kijana Amani. Najua nyie ni raia wema mnaoheshimu sheria za nchi hii, lakini pia sisi serikali tupo tayari kukosolewa pale ambapo kuna jambo haliendi vizuri, kwa sababu hata baba wa taifa alituasa kwamba tukubali kujikosoa ili tuweze kufanya maendeleo makubwa katika nchi yetu. Kwa baada ya maelezo yangu hayo ya muda mrefu, mimi ninawashukuruni sana wanachadema na wanahabari kwa ujumla. Nataka niwahakikishieni pamoja na tukio hili, mkoa wa Mwanza wenye watu 3,600,000 bado ni salama. Matukio ya namna hii yaliyojitokeza yametuhuzunisha, yanatuhuzunisha, lakini tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba usalama unaimarika zaidi kwa watu wote na mali zao, wakiwemo viongozi, wanachama wa vyama mbalimbali, kwa sababu hii ni nchi yao na Mwanza ni mkoa wao, na sisi tutaendelea kushirikiana na nyie katika shughuli mbalimbali za usalama wa Mwanza yetu, Lakini pia za maendeleo ya mkoa wetu wa Mwanza. Asanteni sana.